Basi ni nafasi nzuri, sabato njema ya pekee kabisa, na imani wote mmekula na mmeweza kuwa vizuri. Sasa tunaweza tukaendelea na masomo yetu. Basi nipende kuwakaribisha wote mlioko hapa, lakini pia ambao wanatufuatilia mtandaoni huko, tunawakaribisha nyote. Tuendelee na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa mfululizo wa siku nyingi. Kwa hiyo leo tunaenda kuendelea na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Na basi kabla hatujaweza kuanza, niweze kualika, kama una nafasi popote pale ulipo, unaweza ukapiga magoti ili tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Katika nyakati hizi za hatari, karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, umekubali sisi nasi tuweze kuzaliwa katika kipindi hiki. Baba, una makusudi pamoja na sisi. Tusaidie tukaitumie nafasi hii kikamilifu na tusiweke mzaa kabisa dakika hizi za mwisho, ili tusije tukaangamia. Shetani amezidisha majaribu yake maradufu kuliko tunavyofahamu. Baba, tunaomba utuhurumie, tusaidie tukaweze kuitambua mitego ya huyu mwovu, ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Masaa haya tunapoenda kujifunza, tunaamini utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hata mwisho, kwani tumeomba tukitumaini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Basi nipende kualika tuendelee na mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Nipende tu kuambia kitu kimoja kwamba aisee, tunaishi kipindi cha hatari. Narudia tena, tunaishi kipindi kigumu na cha hatari, lakini ni kipindi makini sana, karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Sasa swali, umejiandaaje? Swali, nimejiandaaje? Maana tunaishi sekunde za mwisho kabisa, dakika za mwisho, karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, na dalili zote zinaonyesha kwamba mwisho uko karibu kuliko tunavyodhani. Mambo yote yanaonyesha kwamba mwisho umekaribia. Nini cha kufanya? Kuanza kutengeneza tabia zetu zifanane na tabia ya Yesu Kristo. Na huu ndio ujumbe wa makini sana ambao tunatakiwa kuelewa, kwa sababu Yesu atakapokuja mara ya pili, tunaona kwamba atakachokuja kuangalia, tutakachoondoka nacho kwenda mbinguni ni tabia. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kufanya haraka iwezekanavyo kutengeneza tabia yako, kutengeneza tabia yangu zifanane na tabia ya nani? Ya Kristo. Basi hamna kingine. Kwa hiyo Yesu anachokuja kuangalia ni tabia yake ndani yetu. Anapojiangalia, anapotuangalia, anajiona yeye ndani yetu. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kutengeneza tabia. Muda umekwenda, usiku umeenda, tunatakiwa sasa tuamke. Kitabu ni cha Waefeso. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, Waefeso 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anaendelea kusema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Tunaambiwa tusimame hali tumejifunga nini? Kweli viunoni. Anaendelea kusema, anasema basi simameni hali Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sasa sikilizeni wapendwa, anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa maana hiyo sasa hivi tunatakiwa tuvae silaha ngapi za Mungu? Zote. Silaha ngapi? Zote za Mungu, maana muda umekwisha. Unajua tunakosa hata muda wa kusema kwamba muda umekwisha kwa sababu tunacheza na dhambi kuliko kawaida. Tunacheza na dhambi wakati muda umekwisha. Wapendwa, ni muda sasa wa kutangaza vita ya kiroho juu ya wokovu wangu na wokovu wako, vinginevyo hatutaokolewa. Na wengi tunazidi kucheza katika dhambi na wakati muda umeisha. Kwa hiyo kila fursa tunayopata, kila sekunda unayopata ni ya thamani sana katika maisha yako. Kila dakika inayopita ni ya thamani sana katika wokovu wa maisha yako. Anasema maneno machache haya, hebu tuangalie huku tunasonga mbele katika somo la leo, tukizidi kuangazia alama za nyakati. Muda umekwisha, shetani anaongeza majaribu maradufu kuliko tunavyofikiria, na wengi tunacheza katika dhambi, tutakufa wapendwa. Anasema kitabu hiki ni cha Pambano Kuu, ukurasa wa 508. 508 hadi 509 hapo anasema kupatana na kufuata desturi za ulimwengu huliongoa kanisa kulipeleka ulimwenguni. Naomba tusikilizane. Anasema kupatana na kufuata desturi za ulimwengu huliongoa kanisa kulipeleka ulimwenguni. Kamwe hakuwezi kuongoa ulimwengu kuupeleka kwa Kristo. Yaani kanisa linapopatana na ulimwengu, Roho ya Unabii inatuambia kwamba ulimwengu ndio unaenda kuongolewa na hatuwezi kuongoa ulimwengu kwa kupatana nao. Sijui kama tunaelewana. Yaani hauwezi kuongoa ulimwengu kwa kupatana na ulimwengu, bali unaongolewa kupelekwa ulimwenguni. Nadhani mnakumbuka historia ya kanisa la awali. Wafuasi wa Kristo walipoamua kujifungamanisha kabisa na ulimwengu na kufuata mitindo waliokuwa wanaifuata, tunaona kwamba kanisa la hapo mwanzo likakubali kabisa kujiunga na wapagani, na mwisho wa siku tukazaa kitu kinaitwa nini? Upapa. Tukazaa kitu kinaitwa nini? Upapa. Upapa ndio ulitokea kwa namna hiyo. Sasa naombeni tusikilizane wapendwa, maana tunaishi dakika za mwisho na tulizungumzia habari ya mataifa yanakusanyana yakianza kuandaa kabisa mipango yao yote kwa ajili tu ya kuwatesa watu wa Mungu na kuanzisha amri ambazo ni zinaenda kuzima dhamiri zetu. Sasa huu muda sio wa wewe na mimi kucheza katika mambo ya dunia. Wapendwa, nataka niseme hivi kitu kimoja. Kama sasa dakika hizi za mwisho bado unacheza na dhambi, bado unacheza na dunia, hatutaokolewa. Mpendwa, sitaki nikufiche na kuacha unaenda kuangamia. Nataka nikwambie kabisa, dakika tulizobakiza hizi sio muda wa kuanza kwenda kwenye movie. Naumia sana ninaposhangaa watu dakika za mwisho unaenda kuangalia movie, vichekesho, mziki, mpira, dakika za mwisho, dakika za nyongeza. Wapendwa, muda umeisha. Hatuna muda tena wa kupoteza katika vitu hivi. Muda tumeishapoteza muda mwingi sana. Yatoshe tu hayo tuliyoyafanya. Sasa ni muda wa kufanya matengenezo ya kweli. Ni muda wa kumwangalia Kristo tu, usimwangalie rafiki. Mpendwa, kama utamwangalia rafiki unaenda kuangamia. Kama nitamwangalia rafiki tunaenda kuangamia. Hebu ni muda sasa wa kujiponya nafsi yako. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Na tunampata mtu mmoja anaitwa Lutu. Lutu anapewa maagizo fulani ambayo Mungu anamwelekeza. Hebu tukimbie hapo kitabu cha Mwanzo, tusikilizane vizuri katika kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo 19. Mwanzo 19, naanza mstari ule wa 12. Hebu tuanzie juu kidogo. Anasema hapa ni malaika wa Bwana wamekuja katika mji wa Sodoma, wanamkuta Lutu pale, wanataka wauangamize mji, wanampatia muda fulani. Naomba twende tushuke tu kabisa chini hapa katika fungu lile la 9, tuanzie fungu la 12. Wale malaika wakamwambieje Lutu baada ya kufika pale? Anasema basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi. Anasema mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Fungu la 14, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa. Anasema kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Naombeni sasa tusikilize kile ambacho kilikuwa ni majibu ya hawa ndugu zake na Lutu. Wapendwa, na ndipo tunarudi hapa hapa mpaka leo. Sikiliza haya majibu ambayo tunayaona hapa. Anasema katika fungu lile la 14, anaendelea kusema Lutu anawasihi watoke katika mji huo, maana Bwana ameagiza watapaharibu hapo. Hebu sikiliza fungu la 15, anasema hilo ndio fungu la 14, lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Lutu anawaita watu tokeni, anawafuata ndugu tokeni, lakini anakuwa kama anacheza machoni pa wakweze. Leo Adventista, watu wa Mungu wananyanyuka, wanatuamsha, wanatuambia haya matukio yamefungamanishwa kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Watu wanaelezwa mikutano mikubwa hii ambayo dunia inapanga. Sasa hivi nimewaambia kuna agenda inaitwa climate change. Ndani ya climate change kuna kitu kinaitwa Sunday law. Inafanya njia zake gizani, watu hawafahamu. Lakini leo watu wa Mungu tunajifungamanisha huko, hatujui kwamba ajenda hizi zinaenda kutukandamiza, hatuelewi. Na watu wa Mungu wanapiga kelele, wanasema wapendwa, mwisho uko karibu, lakini wanakuwa kama wanaocheza machoni pa wakweze. Sikiliza, Lutu anaendelea kusema maneno haya, anasema fungu la 15, hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Malaika wakamwambia Lutu, ondoka wewe na wanao, familia yako ichukue, ondoka, usipotee katika mji huu. Fungu la 16, Biblia yangu inaniambia akakawia kawia. Akafanya nini?
Akakawia kawia.
Akakawia kawia. Lutu akaanza kuchelewa ndani ya mji wa Sodoma. Fungu linasema akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkwewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Naomba tusikilizane vizuri hapa. Naomba tusikilizane vizuri. Anasema malaika wakamshika nini? Mkono. Wakamtoa nje ya mji. Wapendwa, yaweza kuwa unacheza katika dhambi, yaweza kuwa ninacheza katika dhambi, bado Mungu anatuma watumishi wake, anakuambia hebu achana na hiki. Huu sio muda wa kucheza na dhambi, sio muda wa kucheza na mambo ya dunia. Wapendwa, muda umekwisha, the time is almost over, lakini bado tunakawia kawia katika dhambi.
Ambayo ni miili yetu, tusile vyakula fulani, tuachane na vyakula fulani, lakini watu bado tunakawia kawia. Tafanya tu matengenezo. Utafanya matengenezo lini? Unajua muda wako wa kuishi hapa duniani. Wapendwa, Biblia yangu inasema Lutu akakawia kawia. Sasa sikiliza kilichoendelea. Anaendelea kusema baada ya kuwaweka hasa nje ya mji, anasema fungu la 17, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema. Sikiliza sentensi hii ya makini sana. Anasema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mmoja akawaambia, jiponye nafsi yako. Wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho tumeshikwa mkono na malaika. Watumishi wa Mungu wanaposimama kukuhubiria, achana na dhambi, maana yake unashikwa mkono. Malaika wanakushika mkono. Itafikia wakati, mpendwa, hautapata ujumbe tena unaokuhubiri namna hii. Maana sasa jumbe hata hivyo kali ni adimu kuzipata. Kila mmoja anataka maneno laini, hataki ujumbe wa kukata. Hebu tuendelee kidogo. Waamshe hao wanaolala. Ni ujumbe wa makini sana huu. Kama kuna mtu analala, mwamshe. Sio ujumbe wa kufanya mtu alale dakika hizi za mwisho. Mkane, ni shetani huyo anakufanya usisikilize ujumbe. Mwamshe dakika za mwisho hizi. Sikiliza ujumbe wa mwisho wa kuokolewa, wapendwa. Kama unacheza katika dhambi, kama ninacheza katika dhambi, nitapotea. Kitabu cha Pambano Kuu. Sikiliza Pambano Kuu anatuambia nini? Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 620 hadi 621 hapo. Anasema hivi, sikiliza. Anasema wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustahimili uchovu. Hebu sikilizeni. Anasema wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustahimili uchovu. Imani ambayo inaweza kustahimili uchovu. Hebu tuyatafakari haya maneno. Anasema imani ambayo inaweza kustahimili kufanya nini? Kuchelewa. Lakini anasema imani ambayo inaweza kustahimili njaa. Wapendwa, sikiliza Yesu anachokieleza kupitia nabii wake. Imani ambayo inaweza kustahimili nini? Njaa. Hebu sikiliza, anasema imani ambayo haitaweza kuzimia katika kujaribiwa vikali. Imani ambayo itajaribiwa vikali lakini haitafanya nini? Haitazimia. Mpendwa, sikiliza haya maneno. Tunaenda kujaribiwa kila uaminifu wetu. Kila uaminifu wako unaenda kujaribiwa. Mpaka itoke dhahabu kweli, lazima ipitishwe kwenye moto. Wapendwa, hatutakuwa wakamilifu mpaka tumejaribiwa. Ni mpaka kweli tupitishwe kwenye tanuru la mateso ndipo tutoke tukiwa safi. Bila hivyo, mpendwa, hatutaweza kuokolewa. Sasa hapa anamzungumzia Yakobo alipomenyana na malaika. Sikilizeni, Yakobo alipigana na malaika. Yakobo alishindana na malaika, lengo ili aweze kupata nini? Ushindi. Yakobo anamenyana na malaika ili aweze kusamehewa. Je, mimi na wewe tunamenyana mara ngapi na Mungu ili tuweze kusamehewa dakika hizi za mwisho? Wengi hatujui maana ya kusamehewa. Tunafikiri tutasamehewa tukiwa katika dhambi zetu.
Na wengi tunafikiri Yesu akija, wapendwa, atatuokoa na dhambi zetu. Hapana. Yesu atakapokuja duniani atakuja kutuokoa kutoka katika dhambi. Hatatuokoa tukiwa na dhambi zetu. Tunatoka katika dhambi ndipo tunaokolewa. Hebu sikiliza haya maelezo. Hebu sikiliza haya maelezo. Anasema, hebu tuanze hasa mwanzo hapo vizuri ili upate muktadha mzuri. Anasema kipindi cha majaribio kinatolewa kwa wote ili kuandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia na kudhamiria. Anasema ushindi wake ni ushahidi wa nguvu ya kuomba bila kukoma. Wote ambao watang'ang'ania ahadi za Mungu kama alivyofanya Yakobo na kuwa na bidii na ustahimilivu kama alivyokuwa, watafaulu kama yeye alivyofaulu. Bila kuwa na bidii katika maombi, I say hatutafanikiwa. Dakika hizi za mwisho, bila kutafuta mwenyewe na kusoma na kutafuta kwamba kweli iko wapi, mpendwa, hautamfahamu Mungu, sitamfahamu Mungu. Dakika hizi za mwisho ni muda kweli wa kujitoa. Kama utafika kanisani unalala, yaani unakuja kanisani kulala, mpendwa, ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba haujajiandaa. Na kila siku tunaimba, niambie e mlinzi, umepambazukaje? Niambie e mlinzi, umepambazukaje? Wapendwa, sio muda wa kulala. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi, wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi, anasema kuumia na kuteseka vibaya mbele za Mungu, kuomba sana na kung'ang'ania mbaraka wake, hawataupata. Full stop. Wapendwa, kama hautang'ang'ania kujikana nafsi, unajua kuna watu hata uchu wa chakula, wapendwa, kuna watu tumeendekeza tamaa za chakula, tunafikiri kwamba tutaikata tamaa ya chakula hivi. Wapendwa, ni hapana. Sikilizeni sasa, Yesu alifunga siku 40, 40 days night and days, 40 nights 40 days, yani usiku na mchana. Alifunga siku 40 bila kula na kunywa. Mnajua nini maana yake? Yesu alifunga siku 40, wapendwa, hautaweza kuikata appetite. Kwa Kiswahili tunasema uchu wa chakula. Ukitaka ujue uchu wa chakula una nguvu, angalia Yesu alivyofunga. Yaani kufunga kwa Yesu siku 40 alikuwa anajikata uchu wa chakula. Mpendwa, hata leo hauwezi tu kuacha kufanya matengenezo ya vyakula, kuachana na vyakula vibovu vya nyakati hizi za mwisho. Kama hatuta kweli sulubisha nafsi zetu, hatutaweza kweli kuhusu, yaani kama hatutasulubisha nafsi zetu, tutaishia kukata tamaa. Na ndio maana utakuta mtu anajaribu kufanya matengenezo mara anaacha. Na kwa sababu shetani anajua somo hili ni la muhimu sana nyakati za mwisho, wengi ametutumbukiza katika tamaa za chakula. Tunakula kama tunavyotaka nyakati hizi za mwisho. Mpendwa, hatutaokolewa. Achana na sentensi za wanaotushawishi wapendwa kwenda jehanamu. Unajua leo wengi wanafikiri kwamba shetani atakuja kama alivyo. Hapana. Yaani shetani leo kama alivyomtokea Hawa kupitia nyoka, leo anatutokea kupitia wanadamu wenzetu. Kwa hiyo watakukatisha tamaa, watakwambia mbona hayo maswala ni ushauri tu, unaweza tu kaishi au unaweza ukaacha. Je, unaweza ukaishi tu au ukaacha? Yalikuwa na maana gani kuandikwa? Yalikuwa na maana gani? Lakini isitoshe, siku zote Mungu anafanya nini? Anatushauri, eh?
Ndiyo maana ujumbe wa Laodikia anatupa shauri. Ujumbe wa Laodikia Ufunuo 3 anatupa nini? Shauri. Yesu anasimama mlangoni, anafanya nini? Anabisha. Sio kubisha physically, anabisha ndani ya mlango wa moyo wako. Atakayemfungulia yupo tayari kuingia, nikimfungulia yupo tayari kuingia. Sikiliza hapa anachoendelea kusema. Anaendelea sasa hapo ambapo tulikuwa tumejifunza utulivu kidogo. Naomba kuwe na utulivu kidogo ili tujifunze haya maneno ya mwisho, dakika hizi za mwisho. Sasa sikilizeni wapendwa, anasema ni wachache kiasi gani mnaoingia, naombeni muwe mnaingia tu kwa utaratibu tu ili tuweze kupata maana halisi ya hivi vitu. Anasema ni wachache kiasi gani wanaojua maana yake, ni wachache kiasi gani ambao daima wamekuwa wakirarua roho zao mbele za Mungu kwa shauku kubwa mpaka wapate kila aina ya nguvu, wakati mawimbi ya kukata tamaa ambayo hakuna lugha inayoweza kuyaelezea, anasema yatakapokuwa yakivuma dhidi ya muombaji, ni wachache kiasi gani watakaong'ang'ania ahadi za Mungu kwa imani isiyokubali kushindwa. Anasema mawimbi ya kukatisha tamaa yatakapoanza, ni wangapi watakaosimama imara? Wapendwa, ni muda kweli wa kuamka na kukesha na kuomba. We don't have the time to lose. Narudia tena, yaani usimwangalie rafiki, usimwangalie baba kama hataki kweli, muombee na mshauri. Lakini kama utaamua kumfuata baba, mama wamekataa ukweli, mpendwa, waombee, songa na safari. Kisa cha Lutu kinanitia moyo sana, kwa sababu wameambiwa wasigeuke nyuma, wanaanza safari ya kwenda, wanaanza kumbuka watoto wanavyowapenda akina mama. Mabinti hawa wawili wanasonga na safari, lakini kishindo cha mama kinapotea. Hawa mabinti wanakumbuka tu Mungu amesema tusigeuke wapi? Wapendwa, itafikia wakati wazazi watakataa. Mzazi atakukataza kuishi kweli, wewe songa mbele tu, maadamu unajua aliyeniagiza ni nani? Ni Mungu. Wengi tutakatishwa tamaa na ndugu zetu wa karibu. Wengi tutakatishwa tamaa na watu tunaosali nao. Songa mbele, usimwangalie ndugu. Songa mbele, usimwangalie jirani. Songa mbele, usimwangalie mtu yeyote, mwangalie tu Kristo aliyeanzisha imani yetu na mwenye kuitimiza. Anaendelea kusema, sikiliza haya maneno ya muhimu sana. Anasema wale ambao kwa sasa wanafanya mazoezi madogo sana ya imani. Sikiliza hapa, anasema wale ambao kwa sasa wanafanya mazoezi madogo sana ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri. Mmeona sasa hicho ninachowaambia? Wale ambao tunafanyia kidogo imani. Kwa mfano sasa hivi tunaishi katika kipindi hiki ambacho tumeona kuna ajenda hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Yaani watu wanachukulia tu kama kawaida. Watu wanachukulia tu kawaida. Ndio maana tunaambiwa tupigwe hata isumu katika miili yetu, ambapo kwa sababu tuna nuru kubwa kabisa ambayo tumepewa. Miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Lakini utakuta kwamba wengi tunasikiliza sauti za watu badala ya kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Na tukilegeza tu msimamo hapa, wapendwa, tutalegeza hata mbele. Usijifariji katika kuvunja maelekezo. Mungu amesema miili yetu ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Amemaliza kabisa, lazima tumheshimu yeye. Sasa sikiliza hapa, anasema wale wote wanaofanyia hawafanyii mazoezi, wanafanyia kidogo sana mazoezi ya imani. Anasema wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri. Na ndio tupo kwenye amri hiyo.
Eti leo tunalazimishwa, yaani mtu anaona kabisa ni raha tu. Unaona kabisa kwa nini kama hiki kitu ni salama, kwa nini lazima ipo? Si mnaona hicho kitu? Yaani bado akili tumefanya nini? Tumefungwa. Ni muda wa kuamka na hamna mwingine atakaye kufungua. Ni haya maneno tu ambayo tunahubiriana hapa. Maana Mungu atatutakasa tu kupitia neno lake. Ndio maana anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Yaani hapo tu, yaani kama tukitii neno tunaendelea kutakaswa. Kama utapiga magoti siku zote, kama hautii neno lake, ndugu, hata maombi hayo hauwezi ukatakaswa mpaka tufikie hatua tutii maelekezo ya nani? Ya Mungu. Tunapoomba sasa mibaraka tunazidi kufanya nini? Kupokea. Sikiliza, anasema na hata kama wanalivumilia jaribu, watatumbukizwa kwenye dhiki kuu na mateso makali sana katika wakati wa taabu. Sikiliza hiyo wasalasa. Anasema kwa sababu kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Anasema kama sasa hivi unaanza kusalenda, ukifikia wakati huu, anasema utapokea majaribu makali na utaingia kwenye uchungu mkubwa sana. Sasa sikiliza anachosema, watalazimishwa kujifunza mafundisho ya imani walioyapuuza chini ya msukumo wa kutisha na wa kukatishwa tamaa. Mpendo, utajifunza kuelewa ubaya wanaoufanya wakati umechelewa sana. Utakuja ukiri na kukubali umefanya makosa na kubaki kujutia, na sio toba kama ambayo tulijifunza ya Yuda, wakati umechelewa. Muda ni sasa, amka. Nimeshangaa sana. Kuna mtu mmoja huko anajiita Nabii Lolinga. Tulimwona wangapi? Tulimwona? Tulimwangalia. Kuna sentensi alisema.
Tell your neighbor, be careful.
Acha kwenda na mkumbo.
Don't go with the company of people.
Mwambie jirani yako hii sio wakati wa campaign.
Don't follow the trend. It's not time for politicians.
Usiende kwa yena yena na vitenge na kanga.
Don't follow the trend.
Tumia akili yako vizuri.
Use your own mind.
Hallelujah.
Hallelujah.
Penye wengi ndo jehanamu ya moto.
Where many people are going, that's where they go to hell.
Njia ya mbinguni nyembamba, wengi wanapinga. Hata wale waliosimama kwenye kweli utashangaa wanakengeuka.
Only few go to heaven. Even those who are standing in truth will depart.
Hata wale tuliokuwa tunawaamini utashangaa wanabadilika.
Even those who we trusted will change.
Biblia inaandika kwa habari ya makanisa saba.
The Bible wrote about two churches.
Kanisa lile la saba ni kanisa wanasema Wasabato ndo kanisa lao.
The seventh church,
Lakini analiambia kanisa kwamba angalieni msije mkaanguka, kwa sababu aidha uchague kuwa moto au baridi.
they say this is the church for them. God is saying, be careful you don't fall, because you choose to be hot or cold, warm or cold, but don't be lukewarm.
Lakini sasa umekuwa vuguvugu. I wonder mpaka leo dini ya Kisabato ambayo imeanza kufundisha mambo ya mpinga Kristo miaka iliyopita karibu ya karne ya 20 na 19 na karne zilizopita, wao walianza kufunuliwa macho kwa habari ya kurudi kwa Kristo.
But until today, for the last century, there are people who opened their eyes on the coming of Christ.
Lakini leo Wasabato wako kimya na wengine wanapiga chanjo.
But today, the Adventists, they are still taking the vaccine.
This is the end of world.
Ndo aina hii ya dunia tulionayo.
Na usishangae, ni ili maneno yatimie, na hakuna mtu wa kuzuia mtu asikudanganye.
Don't be surprised. It's so that the prophecy can be fulfilled.
Lazima itokee ili itokee mwanzo mpya.
And no one should lie to you. This must happen for a new beginning.
Lazima mambo ya haya yatokee ili mwanzo mpya uje.
This must happen for a new beginning.
I'm very wonder.
Nashangaa sana.
Anasema na Wasabato
Even the Adventists, they forget.
wamesahau. Biblia iko wazi kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili ya tatu, anaongelea makanisa saba, kanisa lile la mwisho.
The Bible is open in the book of Revelation, chapter number 2 and 3. The seven churches, the last church, the seventh one.
Ndio maana Yesu alisema angalia aliyesimama asije akaanguka.
That is why Jesus said, be
Sasa hebu angalia, huyu mtu hamfahamu Mungu. Tunaweza tukasema kwa nuru aliyoisoma na aliyosikiliza, maana yeye mwenyewe ameisema kwamba Waadventista hapo kwanza walikuwa wanafanya nini? Wanaihubiri kweli, na kitabu cha Ufunuo wanahubiri kweli, lakini na yeye mwenyewe anashangaa leo Wasabato wamefanya nini? Wamenyamaza kimya. Leo wale ambao walikuwa wanatangaza ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, wale ambao walihubiri dunia mpaka dunia inashangaa, watu wameanza kunyamaza kimya. Wapendwa, huyu mtu naye anatafuta kuokolewa. Yaani kwa kujua tu hicho kitu anatafuta kuokolewa. Hebu tunyanyuke tuisimamie kweli.
Bado kuna watu wanaifuatilia hii kweli. Wapendwa, anatafutwa Eliya ambaye atanyanyuka sasa kuamsha watu katika usingizi mzito. Wapendwa, anatafutwa Eliya atakayesimama na kuisema kweli bila kuogopa, atakayemfuata Jezebeli bila kuogopa, ambaye hatamkimbia Jezebeli. Kumbuka, Jezebeli alimtishia Eliya akakimbia, lakini ashukuriwe Mungu, Eliya alikiri na kurudi. Na sasa hivi tunaye Jezebeli, wapendwa, ambaye tusipoangalia tutajikuta tunaikana imani. Kuna kulazimishwa dhamiri mbele yetu, sio muda mrefu. Tumuombe Mungu sana wapendwa, Sabato ya leo ikawe ni sabato ya matengenezo katika maisha yetu. Usimwangalie rafiki, hata kama rafiki atakataa kwenda, mpendwa, nenda peke yako. Ni muda wa kutangaza vita ya kiroho, the spiritual war. Kama hataki kwenda na ukweli, wewe songa mbele na kweli. Tutakatishwa tamaa kiasi cha kustajabisha. Wewe na mimi tusikate tamaa wapendwa. Roho nabii anasema tutajaribiwa mpaka kwenye kiini. We are going to be tested to the core. How shall we stand? Tutasimamaje wapendwa? Ni kumtegemea tu Mungu na kusema kwamba imeandikwa. Hapo tu tutasimama. Na wapendwa, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa Ukristo ni Mkristo asiyeishi Ukristo. Adui wa usabato ni msabato asiyeishi usabato. Adui wa kweli ni yule anayefahamu kweli alafu haishi kweli. Wapendwa, dakika hizi za mwisho, hata kama una kweli ila ukanyamaza, maovu haya yanaendelea, wewe umekaa kimya, hatutapokea muhuri wa Mungu. Fungu la mwisho tunapoenda kufunga, Ezekieli 9:4. Ezekieli 9:4. Tuangalie nyakati hizi za mwisho, kama hautaamua kusimama na kupiga kelele, wapendwa, hatutaenda kuokolewa. Ezekieli 9:4 anasema, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Anasema ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Anaambiwa hapa, pita ukapiga nini? Muhuri kwa watu wanaofanya nini? Wanaocheka. Dhambi inaendelea. Hamna. Mpendwa, wanaolia, those who are crying, those who are agonizing, wanaolia, wanaomboleza kwa maovu yanayotendeka Yerusalemu. Wapendwa, watakaotiwa muhuri ni wale wanaosimama baada ya kuona wenzetu katika imani wanaenda kinyume na maelekezo, hawafundishi mambo ya muhimu dakika hizi za mwisho, wanalia, wanahuzunika, wanakemea. Wapendwa, tuamke. Hao tu ndio watakaopigwa muhuri, lakini wote ambao wanaona maovu yanaendelea ndani ya kanisa, nje ya kanisa, wao wanalia amani tu, wanaona tu kwamba Mungu atalipigania kanisa lake mwenyewe. Hapana, wewe na mimi tumewekwa kuwa walinzi wa kuta za Yerusalemu. Tulikwisha kuangalia hicho kipengele. Wewe na mimi tumewekwa kuwa walinzi wa kuta za wapi? Yerusalemu. Tunapoona hatari, tunapiga kelele na kuwaamsha watu, amkeni, mwisho umekaribia. Bwana wabariki jioni ya leo tunapoenda kutafakari machache hayo, tunapojiandaa kabla hatujachelewa. Wapendwa, muda umeisha. Fanya maamuzi sasa ya kumpokea Kristo kabla hujachelewa.
Usimwangalie ndugu, usimwangalie jirani kama hataki kumfuata Yesu Kristo. Mfuate, utakutana na dhoruba na dhihaka na matukano na dharau, lakini yote hayo Yesu aliyapitia. Usikate tamaa. Bwana wabariki tunapotafakari somo hili Sabato ya leo katika Kristo Bwana wetu. Amina. Basi muda huu sasa ni muda wa kwenda kuomba. Niwakaribishe tu na wale ambao wanasikiliza huko katika mitandao yao ya kijamii. Mungu aendelee kuwalinda na kuwaongoza tunapoenda kuamshana katika nyakati hizi za mwisho na kuweza kuitangaza kweli yake bila kuogopa. Basi nitawaalika hata wewe huko kama una nafasi ya kuweza kupiga magoti, piga magoti pamoja nami tuweze kuingia kwenye shida yetu. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu umekubali jioni hii njema ya Sabato yako, siku ya saba Jumamosi, ambayo umekubali watumishi wako tuweze kukutana kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Jina lako litukuzwe. Umetuonyesha namna gani tunaishi nyakati za mwisho. Umetuonyesha namna gani tunatakiwa kusahihisha tabia zetu. Umetuonyesha namna gani pambano kati ya wema na uovu ambalo limeendelea kwa muda mrefu sasa, karibu linaenda kuisha. Tusaidie Baba yetu tukasimame imara. Wasaidie wasikilizaji wanaosikiliza neno lako hili wakaweze kusimama imara, tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Dakika hizi za mwisho, shetani anapokusanya nguvu zake kwa ajili ya pambano la mwisho, oh, tunaomba Baba yetu ukaendelee kutupatia macho ya kiroho kuona hatari inayotukabili kabla hatujachelewa. Wakati wengine wakikimbia katika anasa za dunia hizi, wengine wakifata mambo ya dunia haya, oh, tunaomba Baba yetu tusaidie tusiwe miongoni mwa wanaotafuta anasa za dunia. Tusaidie tukakimbia anasa zote za dunia, mambo ya michezo, mambo ya ambayo hayana utukufu, mipira, movie na mambo mengi ambayo shetani ameyaweka dakika hizi za mwisho. Oh, tunaomba Baba yetu tusaidie kwa namna ya pekee tuweze kuyaacha, kujiandaa kwa ajili ya kuokolewa. Tusaidie vyakula ambavyo umeturuhusu tule nyakati hizi za mwisho, mboga, nafaka na matunda ambazo yataweza kuweka akili katika miili yetu. Oh Baba, tunaomba tusaidie tuyatendee kazi masomo haya kabla hatujachelewa. Wasaidie watumishi wako wanaosikiliza sauti hii. Tulipoenenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba ukatusamehe. Tuliposhindwa kufuata hayo maelekezo, tunaomba utuhurumie. Tupatie tena muda mwingine Baba yetu wa kuendelea kukumbushana haya kabla hatujachelewa. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina.
Amina.